Kimsingi initiative hii tulifikiria muda mrefu kidogo baada ya kuona kulikuwa kuna changamoto fulani ya kuzitambua hizi bidhaa, wao wanasajili huku na sisi kule tunasajili. Kwa hiyo tukaona kwamba ni muhimu sasa, kwa sababu wote tunahudumia Watanzania na wote tuna wateja wetu ni wale wale, kwa lazima tutengeneze mfumo mmoja ambao at least taarifa zetu zisomane. Kuna baadhi ya kaguzi itabidi tuwe tunafanya pamoja, kwa maana kwamba, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza, wakienda wao, mtu anaweza kusema mimi niko BRELA, unaona akienda BRELA anasema mimi niko TMDA. Kwa hiyo ni muhimu sana hizi kaguzi wakati mwingine zile ambazo zenye mashaka tutakuwa tunafanya pamoja, lakini pia kuna masuala mazima ya warsha na uwezeshaji kwa wananchi, kwamba internally sisi tunaweza tukawa tunawezeshana sisi kwa sisi, lakini sasa jamii ya nje ni muhimu sana. Inapotokea TMDA yupo na basi na BRELA anakuwepo yupo pale, tunakuwa tunatoa elimu hii kwa wananchi wa kawaida mtaani huko, badala ya kuwachanganya. Kuna nyakati nyingine mnaweza mkaenda sehemu mnaongelea issue za patents, mtu anasema mbona mimi nimesajili TMDA. Lakini sasa tunapokuwa pamoja pale, kila mtu anaeleza kwamba mstari unacholewa wapi, kwamba TMDA anaanzia wapi mpaka wapi na BRELA anaanzia wapi anaishia wapi.
Tuna sheria ambazo zinatusimamia, kwa maana kila taasisi inaundwa kwa sheria yake. TMDA na sheria ya kwake, BRELA na sheria yake. BRELA iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, TMDA iko chini ya Wizara ya Afya, na kila mmoja na majukumu yake kisheria. Lakini kubwa ni kudhibiti wale ambao wanataka kuchepusha bidhaa ambazo hazitambuliki, zitambuliki na BRELA, zitambuliki na TMDA, na zikiwa na nia ya kutaka zitumike kwa njia ambazo sio sahihi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tuna kazi ambazo zinashabihiana kwa kiwango fulani, na sasa ili tuweze kuweka mazingira mazuri ya kibiashara na kusimamia eneo hilo vizuri, tukakubaliana tuweze kusaini hati hii ya makubaliano ambayo tutaisaini leo, ili sasa tuweze kuruhusu kuanza kushirikiana kwa karibu zaidi.
Kimsingi initiative hii tulifikiria muda mrefu kidogo baada ya kuona kulikuwa kuna changamoto fulani ya kuzitambua hizi bidhaa, wao wanasajili huku na sisi kule tunasajili. Kwa hiyo tukaona kwamba ni muhimu sasa, kwa sababu wote tunahudumia Watanzania na wote tuna wateja wetu ni wale wale, kwa lazima tutengeneze mfumo mmoja ambao at least taarifa zetu zisomane. Kuna baadhi ya kaguzi itabidi tuwe tunafanya pamoja, kwa maana kwamba, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza, wakienda wao, mtu anaweza kusema mimi niko BRELA, unaona akienda BRELA anasema mimi niko TMDA. Kwa hiyo ni muhimu sana hizi kaguzi wakati mwingine zile ambazo zenye mashaka tutakuwa tunafanya pamoja, lakini pia kuna masuala mazima ya warsha na uwezeshaji kwa wananchi, kwamba internally sisi tunaweza tukawa tunawezeshana sisi kwa sisi, lakini sasa jamii ya nje ni muhimu sana. Inapotokea TMDA yupo na basi na BRELA anakuwepo yupo pale, tunakuwa tunatoa elimu hii kwa wananchi wa kawaida mtaani huko, badala ya kuwachanganya. Kuna nyakati nyingine mnaweza mkaenda sehemu mnaongelea issue za patents, mtu anasema mbona mimi nimesajili TMDA. Lakini sasa tunapokuwa pamoja pale, kila mtu anaeleza kwamba mstari unacholewa wapi, kwamba TMDA anaanzia wapi mpaka wapi na BRELA anaanzia wapi anaishia wapi.
Tuna sheria ambazo zinatusimamia, kwa maana kila taasisi inaundwa kwa sheria yake. TMDA na sheria ya kwake, BRELA na sheria yake. BRELA iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, TMDA iko chini ya Wizara ya Afya, na kila mmoja na majukumu yake kisheria. Lakini kubwa ni kudhibiti wale ambao wanataka kuchepusha bidhaa ambazo hazitambuliki, zitambuliki na BRELA, zitambuliki na TMDA, na zikiwa na nia ya kutaka zitumike kwa njia ambazo sio sahihi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tuna kazi ambazo Yanashabihiana kwa kiwango fulani, na sasa ili tuweze kuweka mazingira mazuri ya kibiashara na kusimamia eneo hilo vizuri, tukakubaliana tuweze kusaini hati hii ya makubaliano ambayo tutaisaini leo, ili sasa tuweze kuruhusu kuanza kushirikiana kwa karibu zaidi.